Manager wa Umoja Rhino.
Ah, team manager.
Yes.
Ehe.
Na stand in for our head coach ambaye kidogo alitravel.
Aha. Ah.
Yes.
Alafu sijui hapo usonge hapa hivi.
Hapa.
Ah, hapo sawa. Ayo, wanasema tu usonge tu hapa hivyo.
Unaniona fiti?
Ah, wewe usonge tu pale hivyo.
Pale.
Ayo, alafu usonge nyuma. Eh, hapo sawa.
Tuko sawa?
Eh, so umesema wewe ni TM.
Mi ndio TM.
Hey, do.
Ah, kuna do gani?
Ehe.
Hizi ni klabu tu za mtaa.
Ah, wazi lakini kitu poa mazee.
Eh, ndio.
Alafu bro.
Mimi naitwa Bracho.
Mhm.
Yeah, I'm a player wa Umoja Rhino.
Aha.
Yes, kuja na TM wangu leo.
Wazi, ngoja niulize Rhino ni club inapatikana wapi na mlianza sana sana mlianza aje?
Ah, Rhino ni tuseme ni klabu tu ya mtaa.
Mhm. Ya mtaa gani?
Umo.
Umo. Ay, oh, kuna boys anaitwa Dino anatoka hiyo the sides, nitamwambia kama nafanya naye job.
Yes, pale Umoja tu. Yes. Ah.
Oh.
Okay. Labda ukinionyesha sura yake naweza mjua.
Lakini ajui ball.
Ah, huwezi jua, labda ni jirani yangu.
Aha.
You never know.
Mhm.
So ilianzaga tu na majamaa, like walianza ni kama kitu ya fun.
Ah.
Kidogo kidogo wakavutia wachezaji, tukaingia ligi.
Aha.
So tulispend kitu kama 2 years kama tunacheza, kuna league fulani tu inajiita Maisa League, kabla tuingie sasa ligi official ya FKF.
Ah. Ligi ni FKF Division Div 3 ama Div 2?
Yes. No, sahi tuko regionals.
Oh, zile za counties.
Yes. No, kuna sub county.
Regionals. Aha, alafu kuna
Unaanza na sub county, you go to the county level, alafu unapiga regional, alafu next stage ni Div 2.
alafu regionals. Aha. Oh, wazi.
Yes.
Aha.
So sahi tuko regionals.
Ah, aha.
Yes. Ah.
Alafu bro, kama pamoja wewe ulijoin Rhino when?
Nimejoin Rhino tuseme 3 years from now.
Mhm.
Yeah, it's a good team because wachezaji wenye tuko nao hapo mostly ni wale tunapatana nao vizuri. Kuna hiyo chemistry iko in between.
Mhm.
Alafu tuko na watu kama unaona TM bado ni mdogo.
Ah, ni myang eh.
So in case tuko na any challenge yenye tuna experience ki team ama ki mimi kama player naweza mreach easily, alafu tuna discuss on the way forward.
Maze nili hata video zenu sikuomba lakini next time nitakuwa nazo. Ah, tuseme kwa ligi mlianza wapi?
It's okay.
Ah, ndo mfike regionals sasa.
Tulianza sub county.
Mhm.
Unajua ukicheza sahii ligi ya FKF lazima uanze chini ukipanda. So the lowest ni sub county, then you go to county, alafu tuko regional. Ukipanda hapo unaenda Div 2. Div 1, NSL, Premier.
Ah, aha. So mlianza na Nairobi County.
Sub county.
Sub county. Hiyo sub county ni ya wapi sasa?
Yes. Sasa
Umoja uko sub county gani?
tuko inaitwa Embakasi,
Embakasi West.
Ah, aha.
Embakasi West, but kiball haiko confined kwa hiyo, kuna venye unatembea nje kidogo unajipata hiyo Embakasi ingine, bora unatembea kidogo kiball.
Ah, aha. Aha. Mhm. Oh, kibola juu ni football.
Eh, yes. Eh.
Alafu bro, what's the position gani?
Mi niseme utility, naweza cheza kila mahali, nitacheza nitacheza, lakini ile place niko comfortable, main position striker ama midfield, yeah.
Ah, wewe uko kila mahali. Ukiambiwa goalkeeper, ukiambiwa defense. Ah, like many position, many position ni gani? Ah, number 9. Ah, kwa squad so far jani imekuwa aje manze? Mpaka mahali mmefika regionals, ukiona mahali mmetoka teams ni mob, najua count teams ni mingi sana na zinatamani kwa position yenu. So far jani imekuwa aje?
Ay, journey haijai kuwa rahisi kama kawa, unajua, juu kuna challenges venye nakwambia kutoka hapo chini from county, sub county to county then to regional ni battle, ni battle.
Aha. Aha.
Alafu hapo hapo chini unajua vijana wanajua ball mtaani huko, unajua talent iko hapo, so kila mtu anataka a challenge each other, ndio at end of the day kila mtu anataka pande to another step of, yeah.
Aha.
So mdogo mdogo tume like niseme county league tumecheza for how many seasons?
Two.
Two seasons.
Oh, season.
Tukapanda, yeah, tukapanda regional.
Ah.
So with the caretaker committee, unakumbuka but actually ilikuwa tupande to division 2, but saa walisema every team, hakuna team inapanda na yenye inashuka.
Eh, bwana. Oh. Na kuna bedhi hiyo story hata ya PS Bomet kuna venye itapanda NS, itapanda FKF na kuna kina Vihiga Queens, kina Mathare United bado hiyo bedhi hiyo kesi iko kotini, so we don't know the verdict.
Bado wako na kesi. Yeah.
Yeah.
Na acha niulize nyinyi kama player, kitu kama hiyo ina affect aje sasa?
Ina
Labda tuanze na TM, ndio unajua na mtu wa do.
Unajua kitu ina affect venye ina affect wachezaji ni psychological.
Ah.
Hao watu wakicheza wako na aim.
Mhm. Zile ambitions. Aha.
Sisi kama club tunakaa chini tunaamua hii season Tunataka kupiga hatua tufike hapa. Alafu kitu kama hiyo inatokea, unaona wanakuwa demoralized, sababu the more unapanda, the more exposure una get, the more njia zako zinafunguka. Sasa mchezaji akiona tena nabaki hapa na labda alikuwa anapiga hesabu nikishafika pale Div 2 njia yangu inaweza funguka nijipate Premier kidogo,
Ah, story inarudi chini.
Morali inarudi chini, lakini tutajua tu venye tuna manage.
Chini.
Ni wetu tumekaa nao miaka kadhaa.
Ah. Bro, story kama wakati wa COVID, mlikuwa bado mnapiga, mlikuwa county levels ama ndo mlikuwa umepanda?
Kwa county level.
Ah, mlikuwa mna manage pressure ya COVID, games zimesimamishwa, mazoezi hakuna sasa.
Yes.
Ndio hiyo pia tuko tunaingiliwa na maaskari ukipata na mnafanya mazoezi. Hiyo period ndio nataka kujua mlikuwa mnaleta aje wachezaji wenu pamoja?
Unajua mtaani ni mtaani.
Mtaani mtaa.
Mtaani ni mtaani. So kuna kama mtaa hivyo, kuna zile mapitches, tuseme si pitch, lakini kuna kwa uwanja hapo nini tunaweka zile tournaments zetu za seven aside, tunajitolea, huyu atoe mbao, mi 10.
Zile. Oh,
So tulikuwa tunaweka hizo kama competition, ni ile tu ya cause umekaa home sasa kuna zoezi, so unapata asubuhi road work kutokea hiyo morning hours, then tunapatana tunacheza hiyo yetu kidogo at least to keep fitness, then tunarudi home.
Ah.
So hiyo ndio ilifanya kidogo tulikuwa tuna gel na players hivyo.
Ah.
Naam.
Wazi wazi wazi. We kama TM, kando na kuwa wewe ni TM pia we ni player, si ndio?
Nilikuwa player ndio nikaacha.
Oh. Ah, kwa sababu si player kabisa.
Ah, sahii hapana, miaka 2 sijacheza ball.
Una manage squad. Ah, so we kama TM, role yako ni gani kwa squad ya Rhino?
Role yangu ni coordination between coaching staff na wachezaji.
Aha.
Sasa mimi na tusemeaje ma well wishers because hatuna sponsor.
Ah, unaenda hapa unapiga.
Sasa sisi ndio tunaongea nao kama tunataka kitu kidogo, tunaongea na ma well wishers kama tunaweza pata. Sasa hapo ndio mahali na come through.
Ah.
Yes, in case tunataka kwenda mahali, tunataka facilitation. Sasa mimi ndio najua venye naongea na watu hapa na pale, tunapata hata kama ni kafare.
Ah, transport nini, facilitation.
Yes. Yes, mimi kazi yangu tu ni kucoordinate tu.
Coordination hiyo. Aha.
Kuna kochare, ye kazi yake ni kutrain.
Ah.
Sasa when it comes to kupanga vitu, sasa hapo ndio na come through.
Sasa uwe ndio role yako. Unapoongelea vitu sasa mko kwa ligi, at least sasa ligi imekuwa resumed.
Yes.
Sasa ndio nadhani Ababu Namwamba amesaidia sana. Sasa mechi zinapigwa. Mechi za away mnaenda ligi gani? Kwa mfano kama this weekend mko na game?
Tuko na game friendly match.
Bado. Friendly.
Ah, friendly iko.
Yes.
Takuwa hapo tena ground bado Umoja nacheza against Tena United.
Ah, aha. So
Naam.
regionals ni Nairobi peke yake?
Sure.
Ah, ni Nairobi peke yake. So kutoka hapo ndo.
Yeah, but imegawanywa kama saa hii juu hizo teams, kuna zile teams hazikuwa zipande, so kuna zile zimetoka from the county level wakapandishwa, so teams zimekuwa mingi.
Aha, so
Kama unapata last season tulicheza 40 matches, right?
Aha. Ah.
We were to play 40 matches.
40 matches,
But
Ah.
but
hatukumaliza.
Aha.
so unapata hapana,
So bado mtazirudia?
Hiyo ni ile season ilicanceliwa na Island Void.
yeye iliisha hivyo.
Oh,
So ilienda hivyo.
No.
ile so mnaanza fresh form 1.
Tunaanza fresh. Yes.
Mlikuwa number what kwa last season?
Last season tulicheza mpaka half of the season. Hiyo ni games 20, we were number 4.
Hamli. Aha.
By the time league ilikuwa na break, we were number 4.
Oh. Aha. Aha.
Yes, so tulikuwa tuna expect tukimaliza tungekuwa hapo tu because it was our first time kukua hiyo ligi.
At least mngekuwa ama 3. Oh, aha.
So tunaweza sema tulikuwa tunatumia first leg kama kujifamiliarize kidogo na hiyo ligi so that venye tulikuwa shazoea second leg we were very sure tunge manage one or two.
Aha.
Yes.
Sasa malengo yenu ni gani sasa ligi imerudi? Kwanza Ababu Namwamba, unazungumziaje hata Ababu Namwamba venye ameingia? Juzi umeona kuna story tumefanya kama umewatch hiyo yenye alileta stakeholders wote. Hiyo unaona aje? Maana yake huko imefanyika hapo awali. Unaona aje hiyo kwa mfano kama wewe na pia uweze changia kama TM kujeni kuhusisha hii. Hiyo Ababu Namwamba amesaidiaje?
Okay. One thing naweza sema na Ababu Namwamba, ana come in na lot of experience. Ashai kuwa hapo, unaona?
Aha, ashaikuwa wakati wa Kibaki.
Yes.
Aha.
Sasa ni mtu anajua ni nini exactly inatu affect.
Aha.
Kuleta ma stakeholders together is a sign of kutaka kukiwa kenye imekuwa ikitusumbua. Juu hatuwezi fanya kitu vizuri kama kila mtu ana pull side yake. We have to work together ndio tupate solution. So the first step amedo, tunaona ni fiti so far.
Venye anafanya. We hope Kenya anafanya itakuwa long term, tutapata long term solution, tusirudi mali tumekuwa.
Na kama wewe bro, ni kitu gani hapa kina ail football ya Kenya sana sana? Kama sasa unaona kuna ligi inaendelea, of course tunangoja ban we lifted.
Yes.
We are hopeful. Juzi umeona picha yake amekutana na Infantino Qatar.
Sure.
Ni kitu gani kina ail football ya Kenya, especially sports? Ukiangalia pia swimming tuko in the same category, ukiangalia rugby tuko hapo, athletics ndio hiyo doping imeleta shida. Nini na ail sports generally, alafu tukuje kwa football?
So nikisema sports in general, ukiangalia si ati hatuna talent, tunayo, but unapata kidogo wale zile nchi zinafanya vizuri sana kutuliko ni ile si kwa ubaya, lakini government wana chip in kusupport the sports in general, lakini sisi unapata ile kuna ile kitengo fulani imewekwa mahali yenye nafaa kusupport sports in general, lakini unapata ina wale wachache, kuna wale wachache ambao wana benefit kutoka hapo, so unapata kidogo tuseme kama football, juu mimi napenda kuongelelea football ama swimming, watu wako wanafanya vizuri sana kwenye swimming, football ama hizi michezo zingine, lakini ukipata hakuna ule kuwasukuma kidogo watu wafike ile kiwango yenye tunafaa.
Aha.
Naam.
Wazi wazi wazi. So nyinyi kama wewe hivi ungetamani ucheze club gani Kenya?
Naam. Kenya
Acha nianze ndio ujue watu wapenda football ya Kenya.
tuseme
Wewe ni player wa Kenya.
mi napenda Kenyan football.
Mazee tuko na uzio, tuko na 16 clubs.
Naam.
Yeah, 16 clubs.
Naam.
Wewe unatamani ucheze club gani?
KCB.
Mbona KCB?
Ukiangalia mchezo wa KCB, okay, mi ni fan wa KCB, seme hivyo. Mchezo wao inafurahisha.
So unapenda Zedekia Otieno sana.
Alafu management
Ziko ya samani sasa Zedekia Otieno.
ziko sana sana.
Ziko nampenda sana. Ah. Sawa, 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 sawa kabisa. Wana watch manake tumia host hapa.
Yes.
Coach ni kochari, yule assistant coach ni best yangu Dua, anaitwa Duor. Yeah, ni best yangu sana.
Yeah.
So nitamtumia kitu nimwambie bro, kuna boys hapa anatamani za KCB alafu tusikie story, si ndio?
Naam.
Nitamfanikishia story. Hiyo clip. Hope nitamtumia. Kama na KCB unaona aje sasa, few years coming, few days coming, unaona mkipanda ligi?
Tutapanda ligi. Manake nilikuelezea hapo awali tulikuwa tupande already, tulifanya games zilikuwa 40, tumecheza 20 out of 20. It's our first time kufika kwa regional league and tulikuwa number 4, tumemaliza number 4, which means ni goal difference yenye ilitutoa tungepanda kwa zile teams zilikuwa zinapanda kwenda division 2.
Aha.
So hiyo kidogo ni morali kwetu kutuonyesha kwamba tunaweza.
Ah.
So niseme end of hii season ikianza, at end of the season tutakuwa hapo juu na tutapanda.
Aha, mtapanda.
Naam.
Na labda ni na watu wakitaka kuwa join, labda kuwa reach out, kama unaona mnakuanga na makina Betika, watu wakitaka kuwa reach wana reach out aje?
Naam. So tuko na Facebook site yetu inaitwa Umoja Rhino, kuna YouTube channel Umoja Rhino.
Aha.
Then mtu yoyote mwenye anajua Umoja, our training ground ni hapo Tumaini Primary School
Ah, Kifaru.
and Kifaru.
Aha. Aha.
Yeah, tuna train from kuna zile training hours from 4 to around 6:30 p.m. So tunaweza patikana hapo.
Wewe kama TM, challenges gani unapitianga kwa squad?
Wow.
Najua ni mob, lakini zile main ones.
Challenges ni mob. Unajua one thing,
Na mna deal aje nazo?
One thing, hii ni club ya mtaa, haina mdhamini, haina mtu unaweza kimbilia ati sasa leo tumekwama, wacha nikuje kwa huyu atusort.
Ah, aha. Aha.
Sisi tuna depend on mafans na ma well wishers. So financially tuko na lot of challenges because hatuna exactly mali tunaweza point ati hii ndio source yetu ya income. When it comes to vitu kama kitting, whether ni ball, jezi, bibs, cones, nini hizo pia inabidi bado tuende tutafute kwa watu. So tuko na lot of challenges owing to the fact that hatuna mdhamini. Hiyo tu ndio shida yetu kubwa.
Ah.
Yes.
Ah, mtarget, mtarget, mtarget bro.
Majaliwa.
Na mtarget.
Eh.
So, ni wewe ni shabiki wenu World Cup?
World Cup niko nyuma Senegal, niseme Afrika, lakini Brazil pia.
Brazil pia.
Brazil.
Wewe?
Mimi ni fan wa Arsenal, kitu ya kwanza.
Hey. Hey. Hey.
Nataka ujue hii story mali inakujia.
Kiburi.
Hey, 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 hey,
Kiburi FC.
Relax tu usikize.
hey, hey. Okay, sawa, sawa.
Sikiza. Sasa inamaanisha Africa, unajua
Ehe. Kuna mchezaji wa Arsenal kwa Senegal.
there's no party bila party.
Huyo usimdanganye. Pff, sawa.
Tuko Ghana.
Mko Ghana. Haya, kwa hii screen, sijui kama itatokea kwa hii screen, geuka tu hivi.
Niko Ghana.
Hapo.
Yes.
Geuka tu hivi, alafu nisaidie sasa hapo. Tuanza nenyewe, tuanza na group hiyo. Jana walishinda, Senegal walishinda, Ecuador wakafanyiwa ile maneno. So hiyo group inakaa aje? Senegal wanakutana na Ecuador. Wewe msi wa Senegal, niambie hiyo story. Mtapiga Ecuador?
Ecuador tutawapiga.
Tuseme hii Qatar ishatoka.
Yes. Qatar washatoka.
Ehe.
Ecuador tutawapiga mabao 2.
Uko sure?
Niko sure. Mabao 2 kwa nunge ndio tupande hapo juu.
Ehe. Ndo mpande hapo juu. Bro,
Tutapanda hapo juu.
Yes.
Senegal, Ecuador.
Kwanza hii si updated.
Hii si updated.
Yes.
Lakini nimetumia update kwa sababu jana walishinda kwa 3 points.
So
Ecuador wanabaki na 3 points sababu walipigwa.
yes.
So which means Netherlands wako
Walipigwa.
No, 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 no.
Wali draw 1-1.
wali draw, wako hivyo.
Netherlands na Ecuador wako hivyo on 4 points.
Ehe.
Senegal wako on 3 points, Qatar wako 0.
Ehe. Zero. So tutoe Qatar, wao wameenda home.
Qatar wameenda home.
Hao wameenda.
So Ecuador na nani na Netherlands wako 4 points.
Yes. Na Senegal, yes.
Tuelewane na hiyo, si ndio?
Ndio.
Senegal wako 3 points.
Yes.
And a game between Senegal and Ecuador must a win both for Ecuador and Senegal.
Yes. Senegal.
Tuende na hiyo pressure.
Kitu ya kwanza, naweza sema I hope yangu ya kwanza ni Qatar wanaweza pull ile kitu Iran walifanya jana against Netherlands.
Aha. Hey, by the way, hey, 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 hey.
Una get? Against Netherlands.
Ehe.
Ndio tusikuwe na pressure mingi. So hata tukidraw na Ecuador tunaweza angalia goal difference.
Aha.
Kitu ya kwanza.
Ah, wazi wazi.
Kitu ya pili, game yetu na Ecuador, mimi kama Mwafrika sasa haitakuwa rahisi.
Ehe. Aha. But the Ecuador pia ujua wanananga World Cup, wanaona hawakosi hao.
Yes. Yes.
Aha.
Haitakuwa rahisi. Our only hope ni tukuje kama tuko prepared. We take our chances.
Ah.
Kitu imekuwa ikitu affect sisi team za Afrika saa hii, we don't take our chances.
Aha.
Ukiangalia, yes, tuna possess ball sana in our half.
Ah, game ya Ghana by the way.
Final third tuna lose ball. Na hapo ndio hao my late teams wanatushindia.
Ah. Akiba, nikuuliza bro, kuna improvement kwa timu za Afrika?
Yeah. Yeah.
Hey.
Consider na World Cups, kuna improvement. Game ya Ghana na Portugal, no one thought hiyo game eti ingeenda hivyo.
Yes. Ingeenda hivyo.
Eti Ghana wangerudi nyuma tu wapige.
Yeah.
Kuna improvement ya hapa kwa World Cup?
Kuna improvement, lakini ukiangalia kwa undani kidogo, zile niseme tactical kidogo ina tu challenge. Manake ukiangalia game ya Portugal na Ghana, unapata immediately walitoa Kudus, Ahmed Kudus and Andrew Ayew.
Ghana.
Unapata kidogo kulikuwa na mwanya pale mbele, manake hao ni watu walikuwa wanafanya kwa uzito, walikuwa wanafanya kazi pale, na ilikuwa challenge sana kwa midfield and defense ya Portugal. Ile kutolewa uliona, Portugal walipata mwanya ya kupenya sasa kushambulia Ghana, na hapo ndipo tulipata kidogo kulikuwa na tashwishi, tukawaiwa.
Aha. Ah, twende group C. Jamaa anasema anatafuta group P atapata. Twende group C. Hii group B si kila siku hiyo inarukwa, sijui ni kwa nini. Ah, twende group C tuongelee hapo hivyo. Haya ndio hiyo hapo.
Saudi Arabia.
Hapo ndio kina kizaazaa. By the way, Mexico, Argentina.
Yeah. Yes.
Alafu mniambie story ya Saudi Arabia, Poland na Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia.
Poland walitupa penalty.
Aha.
So na Mexico na Argentina tuangalie hii game hapa. Easy. Mexico lazima wanataka win. Argentina wanataka win. Poland wanataka win. Saudi Arabia wanataka win. Hii group imegeuka. So tuende za game ya Mexico, Argentina.
Argentina.
Aha.
Kusema ukweli, unaona Argentina.
Na watu wa Argentina na kuwatch by the way. Na unajua wanasema iko World Cup watawin. Walisema watawin. Wewe ni mtu wa Messi. Haya sawa. Mexico, Argentina.
Mimi
Kwa fair enough, mtu ana bet.
nitakuwa fair.
Haya, na mtu aekelewa wapi do?
Yeah? Okay.
Na utupatie offer zako.
Okay.
Aha.
Ukiekelea kama wewe ni mwekezaji kama huyu coach wangu au kama nyinyi wawili, nyinyi.
Aha. Pia mimi niko hapo ndani. Na watu wanatazama, wako live.
Okay.
Ukidanganya mimi natasumbuliwa hapa.
Sawa. Kama wewe mwekezaji, ekelea Argentina.
Kichwa. Over what?
Sababu gani, eh? Yeah.
Sijui bedhi, sijui amepatiwa odds za ngapi?
Kichwa. Yeah, kichwa. Sababu gani nasema hii? Argentina walipigwa game yao ya kwanza.
Aha.
Yeah?
Nasikia walilalisha, niseme hivyo. Na sasa hiyo itawaamsha, manake wanakuja wanataka wakuwe hapa juu. Messi alisema World Cup is
Na, sijui alisema nini?
Is another Anakuja last shot.
anakujia, okay, anakujia World Cup, si ndio? Itakuwa yake. Yeah. So unapata saa hii Saudi Arabia wana lead, si ndio?
Alafu je, Saudi Arabia wako na ile encouragement.
Yes.
Juzi umeona vile nani walipatiwa, umepatiwa, unaona vile sijui ni mkubwa wamepatia maudi bro. Wamefanyiwa sherehe bro.
Na hiyo ni encouragement kwa team.
Na wako na Poland.
Eh? Yeah.
Nchi nzima ikaenda holiday.
Yeah.
Nchi nzima inaenda holiday.
Ah, walipewa holiday.
Alafu jua hiyo ingine, alafu unajua kuna ile story ya unajua ni aje tulikuwa wako na best coach.
Naam.
Kocha amekuwa Zambia kabeba. Kocha amekuwa Ivory Coast akabeba.
Akabeba.
Kocha amekuwa Saudi Arabia amepiga Argentina.
Yes.
Do you think watoka motivated kupiga Poland watajituma mbaya sana?
Ukiangalia mchezo wao, wana mchezo mzuri sana. Ukiangalia squad yenye wako nayo ni wale watu wa kujituma sana, na hiyo ndio waliwahi nayo Argentina. Unapata.